Soma hiyo.
15:3. Aya inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko.
Inasemaje? Aha, ndio ya kuwa Kristo kwa ajili kama nini? Kumbe maandiko yanasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi gani?
Dhambi zetu inasema
Na ni maandiko inasema. Sasa Musa kuja upiga mdomo baadaye bila maandiko, wakati maandiko imesema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Akaja akasema kuna kitabu ambacho kinaitwa Torati, na akataka kuangalia Torati inasemaje. Akasoma 21, 22 Torati ikasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, naye akauawa na akatundikwa juu ya mti, mzoga wake usilale hapo, maana aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa. Sasa mimi nikaona niko na kibarua ya kufundisha Musa lugha na tena nimfundishe dini, yaani niko na kibarua kikubwa wa Kristo. Huyu jamaa Musa Kiswahili matatizo ajui. Na ni kwa nini? Galatia 3:13 ambaye ameisoma, na badala ya kuelewa andiko anasoma vile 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 tu, alafu anasoma anakosa kuelewa hata Kiswahili peke yake. Hebu soma ni mtibu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
kwa kuwa alifanywa laana.
Alifanywa nini?
Laana.
Musa, ukija utuambie mtu akifanywa laana anakuwa amelaaniwa ama amefanywa laana. Na ukija uniambie wewe leo hii saa hii nimesimama nimekufanya wewe wazimu. Ukija hapa uniambie kama umekuwa wazimu. Angalau uweze kuelewa ya kwamba alifanywa laana, si ati ya kwamba alikuwa amelaaniwa. Alifanywa laana ndio akaenda msalabani. Alikuwa na dhambi ama alifanywa dhambi? Nipe Wakorintho wa pili 5:21. Yesu hakuwa na dhambi, hakuwa amelaaniwa, lakini alifanywa laana, alifanywa dhambi. Soma andiko.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
kwa ajili yetu.
Kwa hivyo hiyo Musa, ukija utuambie lugha ya Kiswahili ikisema mtu amefanywa, anakuwa tayari ashakuwa hivyo ama amefanywa. Akaja akasema hivi ya kwamba Yesu tunadai alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Akatoa 8:21 akasema nyinyi mtakufa katika dhambi zenu. Hebu soma alafu nimuonyeshe Biblia isomwe hivyo Musa. Kama hivyo ndivyo mnavyosoma Qur'ani msikitini, hapa nitakufundisha kusoma Biblia. Hebu soma.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Aha. Ndio mimi naondoka nanyi mtanitafuta. Kwa hivyo Musa akasema nanyi mtakufa katika dhambi zenu, akafikiria ni Wakristo. Hiyo inarudi kwa Waislamu. Waislamu wanakufa katika dhambi zao. Kwa nini? 23 hapo hapo.
Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Akawaambiaje? Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu. Tupe habari.
Kwa hiyo naliwaambia
Kwa hiyo naliwaambia ya kwamba
ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu,
kwa sababu msiposadiki
kwa sababu msiposadiki mimi ndiye.
ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
Kwa hivyo wale watakufa katika dhambi zao ni wale wasiosadiki Yesu ndiye.
Ndiye.
Na kati ya Waislamu na Wakristo nani hawasadiki?
Waislamu
Kwa hivyo Waislamu wanakufa katika dhambi zao, maana hawasadiki Yesu ndiye. Hiyo inawabeba nyinyi. Hiyo nafikiri uliwahi hujawahi kusikia hiyo. Sasa nataka nikufundishe ndugu yangu Musa, hakuna andiko lolote umetoa katika dakika zako 25 likasema ya kwamba Yesu hakufa. Sijaona. Wala sijaona andiko likasema Yesu hakusulubiwa, sijaona. Andiko ambayo nimeona ni Qur'ani 4:157. Wakati wa Mtume kuna wale Wayahudi walikuja wakamwambia Mtume, tutakuua kama tulivyomuua Nabii Isa. Mtume akawaambia, nyinyi hamkumuua wala hamkusulubu yeye. Si ati ya kwamba hakusulubiwa, hao ndio hawakumuua, lakini si kusema hakuuawa. Alafu wakaja akasema hapana, wale ambao wamefanya dhambi hao ndio wanauawa. Nataka nikuletee hoja ndani ya Qur'ani hii. Ukivuja Musa, uvuje hoja hii ambayo nakuwekea ndani ya Qur'ani, mimi naenda na wewe msikitini, na ukishindwa kuivuja naenda na wewe kanisani leo. 383 Qur'ani.
383.
Hiyo ukija uvuje hapa Musa, Na ahidi leo nitaenda na wewe msikitini, na ukishindwa tunaenda na wewe kanisani. Soma andiko hiyo.
Wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambao uliwa na moto.
Aha. Ndio. Aha. Safi.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
Sema, walikufikieni mtume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi.
kwa hoja zilizo wazi na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Ndio. Sikia Musa, wale ambao mitume walikuja kabla ya Muhammad, Muhammad alikuja nyuma yao, walikuwa wametangulia Muhammad, walitumwa na Mungu kwa hoja zilizo wazi. Mtume anasema mbona mliwaua? Kwa hivyo mitume wote wa Mungu waliotumwa na hoja zilizo wazi waliuawa, waliuawa. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulitumwa na hoja zilizo wazi ndio ukue kwenye kundi lililouawa? Nipe Qurani 2:87 kuja uvunje hiyo.
Amekubali.
Amekubali hivyo. Sasa kuja umtoe Yesu katika hoja zilizo wazi. Soma hiyo.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na kuwafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam
Aha. Tulimpa Musa kitabu, tupe habari, na tukampa Musa, tukampa Yesu mwana wa Mariamu zilizo
hoja zilizo wazi wazi.
na mitume wote walitumwa na hoja zilizo wazi. Walifanywaje?
Waliuawa
Na Yesu alipewa hoja zilizo nini?
wazi wazi.
Kuja upinge hiyo. Yesu hakuwa ndani yao. Hiyo nimekuambia uje uvunje hiyo ukija. Alafu sasa leo hii mwalimu wangu Musa anasema ya kwamba Yesu hakusulubiwa kwa mdomo, kwa kulalamika tu.
Naam, kwa mdomo
Naomba unichukulie hiyo Qur'ani ambayo iko hapo juu, unisomee ukurasa wa 187.
hii
Sikia kwanza, Qur'ani yenyewe inakubali yule ambaye alikuwa amesulubiwa msalabani, Yesu hakuwa peke yake, alikuwa na watu wengine. Hebu soma.
miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile.
Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, ati
Yesu, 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 naona vizuri Bwana Yesu akiwa mmoja wao.
akiwa mmoja wao. Kwa hivyo Yesu alikuwa mmoja wao wa wale ambao walipigiliwa msalabani siku ile. Sasa narudi kwenye Biblia. Biblia nayo tuambie, Yesu msalabani alikuwa peke yake ama alikuwa na wengine? Nipe 19:18 Yohana Injili.
Inasema
Ninaopewa Musa kibarua kizito kuja ufuta maandiko kama hayo. Sema hiyo.
wakamsulubisha huko
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku.
na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu
Ati wapi?
katikati
Kumbe Yesu alisulubiwa katika, na Qur'ani ikasema waliosulubiwa Yesu alikuwa miongoni mwao.
katikati.
Sasa tunauliza vile alisulubiwa hapo hapo, mwalimu, teremka 33.
Naam. 33.
19:33.
Na walipomjia
Na walipomjia nani?
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Amefanyaje? Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
amekufa msalabani, msalabani.
Na alikuwa amesulubiwa wapi? Akakufia wapi? Sasa tunauliza sasa, Musa, nataka nikuonyeshe alipokufia msalabani, alipelekwa kaburini, Luka 23:52.
Ndiyo.
Sikia sasa, Yesu alikufia msalabani, akatolewa msalabani, akawekwa kaburini. Soma andiko hiyo.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu,
Aha. Alikwenda kwa Pilato akataa kupewa mwili wa Yesu.
akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi,
Aha. Ndiyo. Akaweka nini?
kaburi,
Kwa hivyo mwili wa Yesu ukawekwa wapi?
kaburini.
Musa, maandiko kama hayo ukija usipite. Huo mwili wa Yesu ambao uko kaburini ulikuwa wa Yesu ama ulikuwa wa Mkirene? Uje utuambie. Maana Pilato anasema huyo ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathea anaenda kwa Pilato anataka mwili wa Yesu, si wa Mkirene, mwili wa Yesu, na akaweka mwili wa Yesu kaburini. Sasa tunauliza malaika, mwili ambao ulivuvuka ama yule alivuvuka kaburini na mwenye alisulubiwa alikuwa Mkirene ama alikuwa Yesu? 28:5 Mathayo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aha, msiogope nyinyi. Kumbe malaika anajua Yesu alifanyaje.
Alisulubiwa.
Alafu huyu Musa yule na kofia yake haka akuja sema hakusulubiwa, na malaika anasema alisulubiwa. Sasa wewe Musa na malaika nani mkweli? Inna lillahi musiba.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hawa Waislamu ni watu wa kuhurumia.
Hebu malizia andiko.
Hayupo hapa, kwani amefufuka, amefufuka,
Hayuko hapa. Kumbe amefanyaje? Yule ambaye hufufuka anakuwa amefanyaje?
amekufa.
Unaona, Yesu alikuwa amekufa na malaika anasema amefufuka kama alivyosema. Nichukulie kitabu kinaitwa Ufalme wa Muislamu.
Mfalme Muislamu.
Nikuonyeshe sasa Yesu. Waislamu wanasema aliinuliwa akaenda mbinguni. Aliinuliwa wakati gani? Hicho ni kitabu cha Waislamu, lakini maana Waislamu akina Musa wamekataa kusoma vitabu, wamekuwa wenye kukataa vitabu tu. Oh, na vitabu vimejaa kwa duka la Waislamu. Wewe uko na vitabu ngapi kwako la Waislamu? Hauna. Ukija hapa tu ni kukataa vitabu. Soma ukurasa wa 14.
Unajua ameiangalia na shindwa hii ni cha wapi? Cha kwenu hiki.
Sikia hiyo.
Inasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Aha. Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu ati ya
baada Musa anataka tuseme kabla, baada ya kifo chake.
Kumbe Yesu aliinuliwa baada ya kifo gani?
Kifo chake.
Na ni kwa sababu gani aliinuliwa baada ya kifo chake? Chukua hiyo Qur'ani tafsiri ya Baruani 3:55.
Haya,
Haiwezekani Yesu akanyanyuliwa ati akuja akufe. Unajua Waislamu anasema Yesu atakuja afe. Ukija utoe maandiko kama hayo, ati Yesu atakuja afe. Hakuna, hiyo ni porojo tu ya watu. 3:55, sikia Mungu anasemaje? Yesu anakufa ama anakuja afe? Soma hiyo sikie.
anasema ni chetu hiki, hadi chetu.
Hata chetu. Hebu Musa andika, hebu Musa soma hiyo kitabu vizuri uone kama kimeandikwa dasha hapo. Soma hiyo.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Aha. Sikia hii aya sasa, inayosema ni yetu hii. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu nitafanyaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha
Mimi nitakufisha. Alafu
na nitakunyanyua kwangu.
hebu sikia Musa, kati ya kunyanyuliwa na kufishwa kitu gani kinatangulia? Nitakufisha ndio nikunyanyue. Si ati nitakunyanyua nikuja nikufiche, ama kufisha ndio hujui maana ya kufisha. Wacha nikusaidie kufisha maana yake. 240 Farsi, nikusaidie.
Mbili.
Unajua huyo anaweza sema kufishwa ni kulala. Sasa nataka nikuonyeshe yule anayefishwa ni kufa. Soma andiko hiyo.
Na wale wanaofishwa,
Na wale wanaofishwa wanasikia kufishwa ni kufa.
wanaokufa.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alisema wewe Yesu nitakuua ndio nikunyanyue, na wewe Musa unakubali Yesu alinyanyuliwa. Sasa kama alinyanyuliwa, unakataaje alikufa? Ukikataa alikufa, ala ni muogo. Ala ni muogo kwa mujibu wa hiyo aya, maana ala alisema nitakuua ndio nikunyanyue, na wewe unakubali alimunyanyua. Sasa kama alimunyanyua na alisema atamuua kwanza, si utaona atakuwa muongo? Sasa mwalimu wangu, tunamuuliza Yesu sasa, akiwa huko kwa Allah alifishwa ama anagojea kuja kufishwa?
Naam, ndio.
Nipe hiyo Qur'ani 5:117. Musa, Qur'ani inakubali Yesu alikufa na Biblia inakubali. Waislamu tu ndio wanakataa bila vitabu. Na ukija hapa kama wewe ni Muislamu kweli anayetumia vitabu, kuja utoe andiko Yesu hakufa, Yesu hakusulubiwa, kuja toa. Si ati hawakumuua, hata Musa hakuuawa, lakini alikufa. Sema hiyo.
Sikuambia lolote ila ulioniamrisha,
Yesu ndio anaongea hapo.
nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Safi. Ehe. Tupe habari.
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha
Nilipokuwa nao na ulipofanyaje? Sasa hivi vile tunaongea, Yesu ako wapi?
mbinguni
Ako kwa Allah, ndio wanaongea hivi, uliponifisha. Kwa hivyo Allah alimfisha Yesu, ndiye akamnyanyua, ndio ako huko mbinguni, anaongea na Allah huko. Sasa tunamfuata huko huko, tunamuuliza wewe Yesu kweli kabisa kabisa ulikufa ama tunakuwekelea?
huko.
1:17 Ufunuo.
Nami
Na kama unakataa andiko hii sio Yesu, uje utuambie ni nani. Soma andiko.
nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Safi.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
Akisemaje?
Nami nalikuwa nimekufa,
Nami nilikuwa nimekufa.
na tazama, ni hai hata milele na milele.
Na sasa huyo ambaye alikuwa amekufa na ako hai milele na milele ni nani? Na tena anaitwa wa mwanzo na wa mwisho. Ukija utasema akaja kulalamika, oh, huyo alikuwa amesulubiwa saa 6, oh, huyo alikuwa amesulubiwa saa 3.
Usitumie maandiko vibaya. 19:14 Yohana ilisema hivi ya kwamba ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia chukueni mfalme wenu.
Sawa.
Na ile ingine inasema ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Sasa wewe unajua saa 6 ya mchana tu, haujawahi kuna saa 6 ya usiku. Sasa hii ambayo ni ya maandalio ya Pasaka ni saa 6 ya usiku ndio walimkamata Yesu. Nipe 18:1 Yohana nikufundishe.
18:1 Yohana
Yaani hoja dhaifu kabisa.
inasema 18:1, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwa bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
Ndio. Safi. Ndio.
Na Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake, basi.
Safi. Ndio.